Naam, mtazamaji, yule ambaye ni kiongozi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi, namzungumzia Esther Passaris, ameweza kumjibu kinara wa Azimio la Umoja kuhusiana na adhabu ambayo wameweza kupewa wao kama wabunge wa Azimio la Umoja ambao waliweza kusaliti muungano wa Azimio la Umoja. Kulingana na Esther Passaris, amesema kwamba taifa haliwezi likaendeshwa bila ushuru, na akisema kwamba yeye kama mbunge na vilevile mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi hangeweza kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024, akisema kwamba mswada huo unalenga kuweza kukusanya ushuru, na akisema kwamba mambo mengine si eti kwamba unaweza pinga kwa sababu wewe unaegemea mrengo fulani. Mambo mengine unaweza kufaa kuunga mkono kulingana na demokrasia yako wewe mwenyewe kama mwanasiasa. Aidha, kulingana na Esther Passaris amesema kwamba yeye hajatoka muungano wa Azimio la Umoja, anajua kwamba yeye bado yuko ndani ya ODM na hana mpango wote wa kuweza kugura chama cha ODM. Aidha, Esther Passaris anasema kwamba taifa la Kenya haliwezi likaendeshwa bila ukusanyaji wa ushuru, na anasema kwamba yeye hangeweza kupinga pendekezo la serikali la kuweza kukusanya ushuru wa taifa hili, na anasema kwamba yeye bado anamheshimu Raila Amolo Odinga kama kiongozi na wala yeye hana mpango wote wa kutoka kwenye chama ama kwenye muungano wa Azimio la Umoja. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maoni haya yake Esther Passaris ambaye anasema kwamba kuna mambo mengine unaweza tofautiana na mtu lakini haimaanishi kwamba utakuwa unaachana na yeye, akisema kwamba yeye bado ako ndani ya Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba Esther Passaris ni miongoni mwa wale wabunge wa Azimio la Umoja ambao waliweza kuunga mkono mswada wa kifedha wa mwaka 2023. Nipatie maoni yako pale chini kuhusiana na taarifa hii yake Esther Passaris.